Unafikiri ni wasanii ambao tutegemee, si wasanii ambao watabaki kukaa nyuma, ni wasanii ambao wana qualities za mmoja mmoja kuweza kujitosheleza, kujitegemea na kusimama peke yao?
Unajua Bongo sasa ni kitu cha kwanza, msanii kubakia kwenye game ni kitu cha pili. Hapo ndo watu washindi au washiriki wa BSS wanapofeli. BSS amekupa platform ya kuonyesha kwenye TV, media kama hivi, unaonekana, una shine, unaimba nyimbo za watu. Mashindano yanapoisha inatakiwa uimbe nyimbo zako, upotee image yako kwa watu, hauwezi ukaishi kwa kuimba kopi. Kwa hiyo BSS inavyoisha unaingia kwenye chapter nyingine, na hapo ndo wasanii wanapofeli. Kwa hiyo mtu anamshindi anashinda hela, akimaliza anategemea ataimba nyimbo za kopi atoke. Kwa hiyo ni upande mwingine lazima wajipange, wapambane. Madam Rita amefanya kwa pati yake, imeisha hiyo, haitakiwi kuendelea kubebwa. Kwa siku sasa mipango ya hela, ya kutumia hela ni mipango ya mtu binafsi na vision ya mtu binafsi. Mshindi ashinde hela yake milioni 30, ataamua yeye anywe pombe, anywe soda, atembee na wanawake, ni yeye. Lakini ukikaa chini vizuri na milioni, mshindi anapata milioni 30 leo. Milioni 30 ukikaa nao chini utafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikawa vina impact kubwa sana. Kama mtu, mimi BSS nilishinda milioni 5. Na hiyo milioni 5, milioni 1 nilipewa kwa mzee, milioni 4 nilipewa kwa mzee akajengea nyumba, nikabaki na milioni 1. Lakini niko wapi? Ni mipango na unaishi, unakaa na nani, una mahusiano na nani, kwa sababu mke na watu binafsi wanachangia sana kwenye kukuangusha. Mtu anashinda milioni 30 lakini anakutana na manungu embe, watu hawaeleweki, wanachukua hela zake, kwa sababu of course mshindi baada hapa watu wengi watamkimbilia wakijua ana mawe. Kwa hiyo ni juu yake kuamua kupanda au kusuka au kunyoa.